Marietha Bosco Sanga mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Marungu wilaya ya Nyasa, amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu baada ya kunywa sumu ya kuulia wadudu kwa kilichoelezwa kuwa alipekua simu ya mumewe ambaye aliisahau nyumbani. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Marco Chilya amesema Marietha alisoma meseji zote ikiwemo za WhatsApp, akakuta mawasiliano ya mumewe na mwanamke mwingine, akaamua kunywa dawa ya kuulia wadudu ya mahindi.
Kwamba marehemu ameolewa, alikuwa na mume wake, na siku ya tukio mume wake alikuwa ameenda shambani, lakini kwa bahati mbaya nzuri mume wake akawa ameacha simu nyumbani. Kwa hiyo marehemu huyu mwanamke anaitwa Marietha, baada ya kuona ile simu akachukua ile simu. Baada ya kuchukua ile simu akaanza kuipekua kwa kucheki message zote zilizokuwa ndani na WhatsApp zote zilizokuwa ndani. Katika kuangalia zile message akakuta jumbe nyingi za chatting kati ya mume wake ambaye kwa kipindi hicho alikuwa yuko shambani na mwanamke mwingine, yani mpenzi mwingine. Ndipo marehemu alishindwa kuvumilia ule ujumbe ulikuwa jumbe zilizokuwepo katika zile simu za mahusiano mawili kati ya mume wake na yule mwanamke mwingine, na hivyo akachukua dawa. Hii ni dawa ya kuulia wadudu ya mahindi inaitwa Actellic. Akaichanganya, akaikoroga na kuinywa. Baada ya kuinywa, marehemu aliishiwa nguvu. Baada ya kuishiwa nguvu, walikuja majirani, na majirani walipofika aliwaambia kwamba amekunywa dawa ya kuulia wadudu sumu kwa sababu ya message ambazo amezikuta kwenye simu ya mume wake. Walimkimbiza kwenye hospitali Mitengo, lakini wakati yupo njiani marehemu alifariki dunia. Nitoe wito kwa wenza wote na wale wenye wapenzi wao. Kama unaona roho yako ni ndogo, sio kubwa kama tikiti au fenesi, basi ni bora ukakaa mbali na hizo simu, sababu unaona sasa simu hizi zinaweza kuletea majanga, na wale wanaoshindwa kuvumilia wenye mioyo midogo, unaona wanaanza kuchukua hatua ya maamuzi magumu. Kwa wale wote ambao wanajiona kwamba hawawezi kuvumilia kuona vitu ambavyo hawezi kuvumilia kwenye simu, basi wasipekue pekue hizo simu, waziache tu, watakuwa salama zaidi kuliko wakizipekua. Asante sana.
Endelea kufuatilia Habari Plus TV kwa habari zaidi. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.